Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mfalme, tunakushukuru kwa majaliwa haya makuu umetupea jioni ya leo, na daima jioni ulishuka kufanya ushirika na watoto wako, na sasa ni wakati wa jioni, jioni ya wakati na jioni ya majira ya kawaida, yote ni jioni. Njoo tutembelee jioni ya leo, uzungumze na watoto wako. Wapo watoto wako hapa, mfano wa Adam na Hawa, wana na binti zako wako hapa Mpwapwa, wamejificha kwenye vichaka, lakini waweza kurudia tena ile sauti, Adamu, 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 uko wapi? Tenda tena Bwana, tenda nao watasema wamejificha kwenye miti, nyuma ya miti, nyuma ya madhehebu, lakini utawafanyia maajabu kwa kuwakomboa kwa damu ya mwanakondoo. Tenda hivyo Baba jioni ya leo, nasi sote tulioingia bado tunakuhitaji zaidi, kutufundisha zaidi. Tubariki kwa baraka zote za rohoni, bariki kusoma kwa neno lako, bariki watumishi wako, bariki watoto wa Mungu wa kiume na wa kike walioacha kazi zao na shughuli zao wakaja kuungana pamoja na kutangaza Injili. Naomba uwe pamoja nao hata tutakapofikia mwisho wa mkutano huu, bado utakuwa pamoja nasi na kutawanyika pamoja nasi. Tusaidie tunapojikabidhi kwako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tubariki, amen. Ayubu 28 mstari wa 13 hadi ule wa 16, maandiko yanasema, mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai. Vilindi vyasema haimo ndani yangu, na bahari yasema haiko kwangu. Haipatikani kwa dhahabu. Hiyo thamani ya mwanadamu haipatikani kwa dhahabu, wala fedha haitapimwa iwe thamani yake. Haiwezi kutiwa thamani kwa dhahabu ya Ofiri, wala kwa shohamu ya thamani nyingi, wala kwa yakuti ya samawi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuende mahali pengine, Zaburi 49 mstari wa 7 na 8. Zaburi 49 mstari wa 7 na 8. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa kusomwa kwa neno lako. Bariki mioyo inayoenda kupokea, tahili masikio yetu tukasikie, na mioyo yetu tukapokee, na maisha yetu tukaliishi neno hili ambalo utatuhusia jioni ya leo. Bariki hata chombo utakachotumia. Najua mimi ni mdhaifu kama mtu mwingine yoyote, lakini kura imeniangukia. Naomba unitumie upendavyo. Fanya mapenzi yako, mapenzi yetu yavunjike, ya kwako yatendeke. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana Mungu awabariki. Mwaweza kuketi. Ikiwa tumeketi, nataka niongezee fungu hili moja tu la Mathayo 16. Mkiwa mmeketi tu nitaisoma. Mathayo 16 mstari wa 26. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Somo langu jioni ya leo ni thamani ya mwanadamu.
Bwana Yesu atujalie sana. Amesema mwanadamu hajui thamani yake, na ni kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa sijajua mpaka niliposoma kwa nabii, ndipo nikajua la, kumbe nina thamani kiasi hicho. Thamani ya mwanadamu, mwanadamu hajui, yeye mwenyewe hajui yeye thamani yake ni ngapi au ni nini, kwamba yeye ni wa maana, hajui mbele za Mungu yeye ni kitu gani mbele za Mungu. Binadamu hajui thamani yake, haipatikani miongoni mwa walio hai. Thamani yake mwanadamu haipatikani kwa dhahabu. Yaani hata ungechukua dhahabu zote dunia nzima uziuze, bado nafsi moja mwanadamu huwezi kainunua, haiwezi kulingana thamani yake. Wala haipatikani kwa dhahabu ya Ofiri. Dhahabu ya Ofiri ni dhahabu safi, inapatikana huko Arabuni, ndio safi kuliko zote dunia nzima. Bado dhahabu zote za Ofiri haziwezi kufikia thamani ya mwanadamu. Vilindi vya bahari vinasema hata kwetu thamani ya mwanadamu haipo. Kila kiumbe kinasema hata kwangu, thamani ya mwanadamu haipo kwangu. Kwa hiyo na kaona niwe na ujumbe huu jioni ya leo, tujue thamani ya mwanadamu ni nini. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amina. Kujua thamani ya mwanadamu twaweza kuwazia namna hii. Waza ni jinsi gani Mungu ametumia nguvu kubwa na gharama kubwa kumshughulikia mwanadamu. Hivi ulishajiuliza kwa nini Mungu atumie nguvu kubwa sana hivi na gharama kubwa hivi kumkomboa mwanadamu? Mwanadamu aliye dhaifu hivi, ana udhaifu mkubwa sana, na anamtaka kwa nini Mungu? Kwa nini anamng'ang'ania binadamu? Mwanadamu mwenyewe amejiingiza kwenye ulevi, kwenye uzinzi na ni mchafu sana. Kwa nini mbingu, Mungu wa mbinguni ashuka aliye mtakatifu au anashughulikia binadamu huyu mwovu? Sangemfuta tu na aumbe wengine wazuri. Kwa nini anamfuatilia asimpoteze? Kwa nini anamjali hivi mpaka inamgharimu Mungu ajiondoe umungu, aache viti vya enzi, aache sifa zote mbinguni, aache malaika wasafi, aache utukufu mbinguni, ashuke aje aingie kwa wanadamu, azaliwe, aitwe Yesu. Tabu yote hiyo Mungu anatumia ya nini? Na anataka huyu kiumbe wa nini? Na kwake huyu kiumbe ana faida gani? Mungu natusaidie sana. Kwa hiyo tunataka tuone jioni ya leo thamani ya mwanadamu mbele za Mungu. Utakapojijua wewe ni nani, utatoka hapa mkutanoni vizuri. Hata ukirudi nyumbani utakuwa sasa umeshajijua wewe ni nani. Naamini utabadilisha mwenendo wa kuishi baada ya kujijua kumbe wewe ni nani. Amina, amina. Haleluya. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Mungu anamtaka huyu mwanadamu kwa nini? Kwa nini ahangaike na kahaba? Kwa nini Mungu ahangaike na mlevi? Kwa nini Mungu ahangaike na jambazi? Kwa nini Mungu ahangaike na malaya? Anataka, kwa nini anahangaika nao? Shida ni nini? Wewe ni nani mbele za Mungu? Jibu ni wewe ni mwana na binti ya Mungu. Wewe ni wa maana sana mbele za Mungu kuliko malaika wote walio mbinguni ambao hawajawahi kutenda dhambi. Wewe ni wa maana sana kuliko hata sifa zote za Mungu. Mungu aliona asiitwe Mungu ili ampate mwanadamu. Angeshikilia sifa ya kuitwa Mungu asingempata mwanadamu. Biblia inasema aliona kushikamana na Mungu sio kitu kinachofaa, akaamua ajitoe umungu ili ampate mwanadamu. Akashuka duniani hata hakuwa na sifa ya kuwa mwanadamu mzuri. Akashuka duniani akawa mdogo kuliko malaika. Si tu mdogo kuliko malaika, akawa mdogo kuliko hata wanadamu wenyewe. Akajishusha chini akawa mdogo.
Sana, mpaka mtu aliye mdogo sana kuliko wote, Zakaria, akamchungulia. Alikuwa mdogo sana, akajishusha mpaka akainama, akachuchumaa, akaosha miguu ya wenye dhambi wakina Petro. Mpaka sasa, wewe Bwana unafanyaje hii? Petro sasa, hapana, wewe hutaniosha sasa, hujui ninachofanya. Akachukua kazi iliyo hafifu sana Palestina ya kuosha watu miguu. Wanakuambia ndio kazi iliyokuwa na mshahara mdogo kuliko kazi zote. Ni kazi ambayo ilikuwa inaajiriwa mtu wa ovyo kwenye nyumba za watu ili wageni wakiingia waoshe miguu. Afu ndio Yesu akaifanya. Aliye mkubwa sana kuliko mbingu zote akashuka akawa mdogo sana kuliko wanadamu wote. Aliye tajiri kuliko wote mbinguni, mumiliki mbingu na nchi, akaja akawa maskini sana kuliko wote. Hata nyumba ya kuzaliwa aliazima. Aliazima uchumba wa watu. Hata pa kuzaliwa nyumbani hakupata, akazaliwa nyuma ya zizi. Hata nguo za kuvaa za kitoto nzuri hakupata, akavishwa nguo za kitoto, mitandio ile ya kina mama mashariki ndio walimzungushia. Na kabla ya nabii anasema walichukua kitambaa kikukuu cha nira ya ng'ombe wakakiweka chini ya mshua, ndio wakafuatisha tu nguo tuchache tu, ndio wakamlaza. Yesu akazaliwa kimaskini. Ni nani miongoni mwetu hata kama ni maskini wa dhambi aliyezaliwa hivyo? Nani amezaliwa zizini kwenye ng'ombe kunanuka samadi na inzi? Nani amezaliwa huko? Shida hiyo yote ya Mungu anafanya hivyo kwa nini? Ungemuuliza sana, mtafuta mwanadamu. Mtoto wangu alishapotea, siwezi kuvumilia kukaa mbinguni niendelee kusifiwa na malaika huku watoto wamepotea. Wazazi mlioko hapa mnafahamu jinsi mtoto huwa anauma akipata shida. Mtoto akipatwa na shida inauma. Ukisikia mtoto wako amekosa kitu fulani, ameiba kitu cha mtu, amefanya kitu kibaya, yuko ndani lock up, hulali, inakugusa. Japo wewe ni mwanadamu dhambi, lakini mtoto anauma. Kama wewe mdhambi mwovu unawaza hivyo, ndani yako inauma uzazi. Vipi Mungu? Unafikiri inamuuma vipi? Hapa tumesukuma tufanye mkutano, sio sisi, ni yeye akitusukuma anatafuta mtoto wake. Gharama zote tumetumia, muda wetu wote tumetumia, yote tumejitoa. Sio kwamba hatuna kazi, lakini tumesimamisha kazi. Sio tu tunataka hivyo, bali ndani yetu ameweka huruma, na huruma hiyo ni ya kwake. Tutafute mwenzetu aliyepotea, aliyeko Mpwapwa, aliye mlevi kuliko wote, aliye kahaba kuliko wote, aliye muhuni kuliko wote, anayesumbua watu kuliko wote. Mungu anamtaka, anathamani huyo mtu kuliko chochote mbinguni. Huyo huyo mwovu ni wa thamani mbele za Mungu. Mzazi hakatiagi tamaa mtoto wake, hata kama mtoto amesumbua na kusumbua, mpaka mzazi anasema huyu simtaki tena. Akisikia yuko ndani anavumilia kidogo tu, utasikia uzeni tu kale kang'ombe kaliko bakia. Kwa nini? Uzazi unauma. Chanzo cha uzazi ni Mungu. Uzazi wetu tulionao, lakini chanzo chake mzazi mkubwa original ni Mungu. Ndio maana anashughulikia watoto wake. Ulishawahi kusikia Mungu anashughulikia malaika walipopotea? Ungejiuliza kwa nini? Maana viumbe malaika tukijiangalia sisi tulivyo saizi ni kama vya maana sana. Kikija hapa na mabawa pa cha kimbinguni kinawaka na kuwaka, wote tuweza kuzimia. Lakini kikipotea Mungu hana shughuli nacho. Afu sisi waovyo hivi hivi Mungu anatufuatilia. Yaani anatufuatilia kwa bidii mpaka anatukamata kona fulani, alafu anatusafisha, anatuingiza zizini. Shida ni nini? Malaika sio wana wa Mungu. Hakuna malaika mwana na binti wa Mungu, hakunaga. Malaika ni watumishi. Malaika ni wafanyakazi ambao sio wana, ni watumishi.
Ni kama nyumbani tu, watoto wako wa kuzaa na watoto ambao au na mtu ambaye umemtafuta huko akuchungiage ng'ombe ni tofauti na watoto wako. Yeye kama utakuta jioni hajarudisha ng'ombe au amerudisha ng'ombe lakini hayupo, haikusumbui sana. Utauliza tu, hivi jamaa yuko wapi yule kijana? Wanasema sijui alienda wapi na nini. Hata haitakusumbua, utamtafuta tu kikawaida. Lakini kama ni mtoto wako, inafika saa 2 hayupo, saa 3 usiku hayupo, saa 4 usiku hayupo, mwili unapata joto. Usingizi hapo siku hiyo utakesha. Saa 6 za usiku hayupo, umeenda kwa majirani na kwa wote wanaocheza nao hayupo, naye ni mtoto mdogo wa miaka 3. Ya. Uone kama utalala. Utahaha nyumba zote za marafiki na majirani kwamba mwanangu, mwanangu, haitapita muda unaenda polisi, serikali kusaidie. Shida ni nini? Mtoto. Unajua mtoto ana kitu fulani na wengi hatujajua. Mtoto huwa ni wewe, ni wewe mwenyewe uliyejizaa ukawa huyo mtu. Kwa hiyo akipotea wewe umepotea, kwa sababu huyo mtoto mwanzo alikuwa ni wewe, alikuwa sehemu ya damu yako, alikuwa pamoja nawe, umetembea pamoja naye siku zote, hujawahi kumtoa hata sehemu yoyote. Kwa hiyo ulipopata mama kupitia mama akaja, akatoka kwako kupitia mama akaja. Kwa hiyo bado ni wewe, umejizaa mwenyewe. Kwa hiyo akipotea ni wewe umepotea. Ndio maana inauma. Jina la Bwana barikiwe sana. Hata afanye nini, hata awe mbaya vipi, kwa mzazi mtoto hawagi mbaya. Hata awe ovyo na watu waone huyo ni mjinga na mpumbavu, kwako wewe huyo mtoto ni wa thamani, na unatafuta njia yoyote umrejeshe awe vizuri. Ukina mama hapa mtaniunga mkono. Hata wewe na binti yako amekosea vipi na akapata ujauzito nyumbani, utaumia kweli na utalia kweli na utamfinya huko mkeo peke yenu. Lakini ukikuta wakina mama wengine wamekusanyika wanamjadili, utakubali? Utaambia, kwa hiyo mtoto wangu ndio soga, hamna vya kuzungumza. Hutaki watu wazungumze kosa la mtoto wako kwa sababu linakuumiza we mwenyewe. Na ile kosa la mtoto wako ni kosa lako, linakuumiza kwanza. Walitakiwa kufariji, lakini sasa wanaenda kukuumiza, hawajajua limekuumiza kiasi gani. Na hata hivyo huwezi kumtupa. Hata hivyo huwezi ukasema sio mtoto wangu, kwa sababu huna njia ya kuondoa damu yake kwake, huna namna. Sasa ndivyo Mungu alivyo. Watoto wake wanadamu ni sehemu ya Mungu, wao ni Mungu, lakini walishapotea wakawa walevi. Kwa Mungu bado ni wa thamani, kwa Mungu bado ni wa maana. Mungu hajawakatia tamaa, bado anawatafuta siku zote na ataenda kuwatafuta siku zote mpaka wapate wote. Na mkutano huu ni Mungu anashughulikia watoto wa Mpwapwa waliopotea. Hata wao wabaya vipi, wamewatenga na jamii, wamewatenga na makanisa, bado Mungu anawahitaji. Yesu alipokuwa amekuja hapa, alijua hata wanafunzi hawamuelewi na wala hawawezi kumfahamu. Alijua ni shida kumwelewa yeye ni nani. Akaona watamuelewa vibaya. Kumbe Yesu anataka akaokoe binti yake kahaba aliyeshindikana. Akaona atakapokuwa naongea naye ni kama anamtongoza, watamuelewa Yesu vibaya. Yesu alichofanya akawatuma sokoni. Akasema nendeni sokoni. Toka toka, nendeni sokoni. Kumbe kule akiwa Mungu hapa kwenye mwili ameshaenda kumchokonoa kule. Amemwambia shuka mtoni. Ni uwepo wake umeenda. Alafu unamshurutisha aende mtoni. Na yeye amekaa hapa kwenye mwili kando ya kisima. Anajua atakuja chote maji. Jina la Bwana barikiwe sana. Anakujua unakotokea, anakujua unakokwenda, anajua mawazo yako, anajua kile kinachopita ndani mwako, na ana uwezo wa kukupata popote, kwa sababu anakupenda na anakujua yeye ni Mungu. Akakaa pale pembeni mwa kisima, anasema atakuja chote maji tu. Zamani hizo makahaba walikuwa wafuatana na wanawake wenye sifa nzuri. Kwa Asubuhi na mapema kuanzia saa 11 na kuendelea, wanawake wa maana na wasichana wazuri walikuwa wanaenda kuchota maji asubuhi. Makahaba wasingeenda wachangamane. Kule Palestina huwa wanawatenga kabisa, watu wachafu wanawatenga kabisa. Basi inabidi yeye huyo kahaba mwenye sifa mbaya aende kwa muda wake ambapo watu hawapo mtoni. Ndio maana ilibidi aende muda ule, na Yesu akamvizia kwamba muda huu ndio muda ambapo kahaba anaweza kaja akachota maji, na alikuwa anajua anakuja. Kwa akamwambia wanafunzi, nendeni mkanunue vitu sokoni. Yeye akabaki amekaa hapo. Huyo hapo anakuja na mtungi wake, alishachoka maisha, anajisukuma na moyoni mwake, sasa hivi nitaacha hii biashara mpaka lini? Kila alipofanya jambo hilo alikuwa linamuumiza, lakini mazingira yamemlazimisha awe namna hiyo. Kuna watoto wa watu hapa, mabinti wa watu wameonekana makahaba, kumbe hata sio makahaba. Ni kwa sababu yule kijana wa kwanza aliyemfikia alimdanganya kwamba nakuoa, kumbe hamuoi, akampa mtoto na akamwacha. Mwingine akaja wa pili akaonekana kama anatibu vidonda vya wa kwanza, naye akajifanya mwema sana, kumbe naye ni muovu, naye akampa mtoto akamwacha. Huyu binti kesho mnamdharau, kumbe hana kosa lolote, ni mazingira yamemdhulumu. Mazingira yamemdhulumu. Yesu alisema msihukumu kwa macho, hukumuni hukumu iliyo ya haki. Mara nyingi tumekosea, tunahukumu watu kwa kuwatazama kwa yale wanayotenda. Hujajua kwa nini ametenda vile, hujajua sababu. Hata nabii wetu mahali fulani akakuta mama mmoja anakunywa pombe amelewa, na mwanaume mmoja huku na mwingine huku, na akasema, Mungu, hivi vitu ndio nasema ungevifutilia mbali. Mungu akamwambia, unasemaje? Unasemaje? Hujui kwamba yule ni binti yangu? Yule kahaba mlevi, mwanaume mmoja askari yuko huku na mwingine yuko huku, wanakunywa pombe usiku. Nabii analaumu hiyo kitu. Mungu anamwambia yule ni wangu, usimhukumu. Mungu anamletea Branham jina lake, alafu kwenye kitabu ikaandika damu nyekundu, umesamehewa. Ndio Mungu anamwambia kama mimi wewe Branham nikusamehe, kwa nini unamhukumu yule? Branham alitembea kwa magoti, alipomoka kaenda kwa yule mama akatubu, asa mama, naomba unisamehe, mimi ni mhubiri, nimekulaumu kwa kufanya hivi, lakini Mungu ameniambia nilichokufanyia ni kosa, naomba unisamehe. Mama, tuko duniani tushapotea, ilikuwa kuwaje unafanya hivi? Mama yule akaanza kumwelezea, nabii akaanza kulia, naye akaanza kulia, wakapiga magoti, wakawa na mkutano wa maombi. Yule mama akaokolewa. Usimchukie kahaba, usimchukie mlevi. Huu ujumbe unakuja kwa watu wabaya, hauji kwa watu wazuri. Huu ujumbe unatafuta watu wabaya. Haleluya! Mampenda Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Paulo akasema mimi ni mfungwa wa Yesu Kristo. Mpaka uwe mfungwa uliharifu, ulikuwa mkorofi. Paulo akajitambua yeye ni mfungwa baada ya kuingia gerezani, gereza la kawaida la kimwili, akajifunza mtu mfungwa maana yake nini, akaileta kineno, akagundua yeye ni mfungwa wa Yesu, sio mfungwa wa gereza la kawaida. Lile gereza la kawaida ilimsaidia tu kupata somo, kwa akagundua yeye ni mfungwa wa Yesu. Sasa nikwambie, mfungwa ili awe mfungwa alikuwa mkorofi, ameshindwa kukaa na jamii, jamii imemshindwa. Kwa hiyo wakati mwingine ni jambazi, anaua. Wakati mwingine ni mkorofi, ni mwizi, ameshamaliza vitu vya watu. Kwa hiyo inabidi watafute njia ya kumkamata. Wakati mwingine hata kumkamata ni shida, ni bouncer. Kwa hiyo namna ya kumkamata inabidi watumie mbinu. Zamani hizo walitumia kamba au mnyororo, siku hizi wanatumia pingu. Hata Yesu zamani zile ilikuwa sio pingu. Yesu alimkamata kwa nini? Kwa mnyororo. Walikuwa wanarushia mnyororo hivi, ukishazuka hivi wanavuta, wakikuangusha ndio wanakukimbilia, wanafunga minyororo mikononi na miguuni. Hata Paulo na Sila waliwafunga kwa minyororo. Kwa zamani pingu zao ilikuwa ni minyororo au kamba. Leo ndio wameboresha sana, ndio wamepata hizi pingu za kawaida. Sasa kwa hiyo huyo mtu mkorofi walikuwa wanamkamata kwa njia yoyote ile, wakati mwingine kwa njia ya ukatili ili wampate. Sasa Paulo akakumbuka alivyokuwa mkorofi kwa mambo ya Mungu, alivyokuwa mkorofi. Mungu alimtupia mnyororo saa 9 mchana, ikamwangusha chini. Haleluya! Mungu akamkamata akampiga na upofu.
Vizuri, akampeleka kwenye gereza lake, maana wakorofi wanapelekwaga gerezani. Haleluya! Kwanza lock up, kisha baadaye hukumu inasoma, unafungwa gereza. Ulishawahi kuwazia mfungwa alivyo? Mfungwa huwa analindwa zaidi ya raia wa kawaida. Mfungwa huingizwa kwenye nyumba imezungushiwa nondo, madirisha na milango, vyuma vitupu. Mfungwa ukienda umsalimii kwa mkono hivi, la, utampaka sumu. Unamsalimia kwa kutazamana hivi, tena kwa ruhusa maalum. Alishatengwa na ulimwengu wa kawaida. Mfungwa anakula chakula kilichokaguliwa kiko salama. Haleluya! Na sisi ni wafungwa wa Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya. Na wanaofungwaga sio watu wazuri, wanaofungwaga huwa walikuwa wabaya, na tunapaswa tuwe wafungwa wa Yesu, tujitenge na ulimwengu wa nje, tuingizwe kwenye nyumba yenye nondo, ambapo hatushikane na ulimwengu, ambapo tunalindwa, hata chakula tunachokula kinalindwa. Haleluya, jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mfungwa analindwa vibaya sana, bunduki nje na ndani, ulinzi usio wa kawaida ambao hata rais halindwi hivyo, hata leo kawaida halindwi hivyo. Mfungwa akitoka anatoka kwa namba, kwa idadi, na wakienda mahali fulani kote mbele na nyuma, pembeni na pembeni, bunduki. Analindwa kiwango cha hali ya juu. Popote watoto wa Mungu wapo, kuna ulinzi wa kimbinguni, malaika wanawalinda. Haleluya! Sisi ni wafungwa wa Yesu. Wewe ni mfungwa wa nani? Haleluya! Amen. Mfungwa analindwa akiwa kazini, wanamlinda kwa kiwango cha hali ya juu, na anavyorudi lazima wahesabu tena idadi, hata moja isipungue. Idadi ikipungua, ndugu yangu, maaskari wana shida, watawafuta hata kazi, watawapunguza hata mshahara, watawafanyia. Lazima gereza lihahe, lazima kila askari ahangaike kutafuta mfungwa aliyepotea. Huyu wanahangaika, na Yesu anasema hatapotea hata mmoja. Wote alionipa Baba hakuna atakayepotea hata mmoja. Tuna ulinzi wa hali ya juu. Amen. Kwa hiyo na leo Yesu anatafuta wakorofi, wakorofi wa Mpwapwa, wakorofi waliopo popote, walevi, wazinzi. Na Yesu alikuwa anatafuta wazinzi tangu zamani, na walevi na majambazi na watoza ushuru, ili awafanye wafungwa. Tunafungwa ndani ya ufalme wa Mungu na tunalindwa na viumbe vya mbinguni na hapotei hata mmoja. Amen. Hata chakula tunachotakiwa kulishwa kinakaguliwa. Haleluya. Hata mtu anataka kutusalimia hatupi mkono, tasalimiana tu kwa maneno, asije akatuambukiza nini, pengine amekuja na sumu. Kwa hiyo Mungu hataki tushirikiane na ulimwengu, anataka tuwe wafungwa kabisa kabisa wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo akasema mimi ni mfungwa wa Yesu Kristo. Mfungwa kwa serikali ni mtu wa thamani sana kuliko raia wa kawaida. Analishwa na serikali, analindwa na serikali, anatibiwa na serikali. Mfungwa anageuka kuwa mtu wa thamani, na huko alikuwa mkorofi. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen, amen, amen. Haleluya. Mwanadamu ni wa thamani mbele za Mungu. Yesu akakaa kando ya kisima, kahaba akaja, kumbe kwake ni wa thamani. Akakaa pembeni ya kisima, asa mama, naomba maji ninywe. Wala Yesu hakuwa na shida na maji, alikuwa anataka mchote aone nafsi yake imekaa wapi. Mama, nataka maji ninywe. Sasa hatuna ushirika Wayahudi na Wasamaria, hatuna ushirika Wasabato na Wakatoliki, hatuna ushirika Katoliki na Moravian, hatuna ushirika Assemblies na Anglikana, hatuna ushirika. Asa mama, ungelijua anayekusemesha ni nani, na ungelijua karama ya Mungu, ungeliniomba maji nami ningelikupa maji ambayo ukianywa huhitaji kunywa mengine tena.
Akasema, yako wapi wewe na kisima chenyewe ni kirefu, wewe umechotaje humu? Asa maji nilionayo, maji ni maji yaliyo hai, yenyewe ukianywa yanatengeneza chemchemi ndani ya moyo wako, yanabubujikia uzima wa milele. Akasema, si unipe hayo? Akasema, kamwite mmeo alafu nikupe. Kumbe ameshampata shida yake. Akasema, sina mme. Akasema, umesema vema, ni kweli huna mme, ulionao ni majambazi tu, ni mahawala tu, ila wanakudanganya kama wamekuoa, lakini hata hawajakuoa. Na hivyo unashuka unakuja hapa kisimani, unachota maji ukamtengea maji hawala uliyemwacha ndani, na ni wa sita. Ulishakuwa mara tano nao, umeolewa mara tano, na uliye naye sasa hivi hata unashuka hivi umemwacha ndani, wa sita huyo sio mume wako. Lakini kwa nini walikuwa wametangulia sita? Kwa sababu Yesu ni namba 7. Alikuwa amekuja mtu halisi ambaye ndiye anataka muoe nafsi yake. Yeye haoi mwili, yeye anaoa nafsi. Haleluya! Na leo amekuja awamu ya 7. Yesu ni namba 7. Amekuja kwa njia ya Branham na amekuja ili apate nafsi yako na nafsi yako iolewe na yeye. Amina. Na pale pale wakati anaongea, kumbe tayari anaunganisha, kumbe anampa maji yeye hajui. Haleluya! Mara kikawaka. Sasa naona wewe ni nabii. Haleluya! Lazima uje kwa njia ya nabii. Kila wakati Mungu akikuita utamtambua nabii. Huna namna nyingine. Mungu anaita kwa njia ya nabii, na hata kizazi hiki kina nabii, na Mungu akikufunulia kuja kwenye ujumbe lazima mtambue. Sasa wewe ni nabii. Mahali ambapo manabii walikuwa wameshakoma miaka 400, walishasahau kuamini manabii, lakini huyu kahaba akamtambua Yesu ni nabii. Wakati sisi watu wa mataifa hatujakuwa na manabii, lakini kizazi hiki Mungu akufunulia utamtambua nabii. Kwa maana Mungu atakuita kwa njia ya nabii. Ndio ofisi Mungu aliyeshaichagua ya kujifunua kila kizazi. Mungu hatatenda lolote, haleluya, bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amosi 3:7 inasema hivyo. Basi yule kahaba, ukahaba wake uliishia pale pale. Amina. Alikutana naye mtoni. Kwa nini mtoni? Kwa nini kila wakati neno linasema mtoni? Na hata wimbo nasema atitonane mtoni. Haleluya. Mungu alianza kuumba na kupanga vitu maumbile yake kuanzia mtoni. Roho wa Bwana alielea juu ya vilindi vya maji, maji ni mtoni. Kwa hiyo uumbaji wenyewe ulianza mtoni. Haleluya. Amen. Nuhu alianza kuhubiri akieleza mtoni, Mungu atagharikisha dunia hii maji mtoni. Kwa ni ujumbe wa mtoni. Haleluya. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Yakobo alimpata yule binti ambaye angemuoa yule Raheli mtoni. Haleluya. Alikutana naye mtoni. Musa alikutana na Zipora mtoni. Mtoni, mtoni, mtoni. Haleluya. Musa alianza safari kuwapeleka wana nchi ya ahadi mtoni. Mto bahari ya Shamu ni mtoni, majini. Wakabatizwa wakawa wa Musa. Ujumbe unaanziaga mtoni. Yohana, haleluya. Yohana Mbatizaji alianza ujumbe mtoni, mto Yordani. Akasema tubuni mkabatizwe kwenye mto Yordani. Alianza ujumbe wake mtoni. Petro siku ya Pentekoste alihubiri ujumbe ukaanzia mtoni. Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu. Ubatizo ni mtoni. Haleluya. Branham alihubiri ujumbe kwenye mto Ohio na Mungu akashuka mtoni. Haleluya. Leo ukiamini tutaanza na wewe mtoni. Na leo watu wamebatizwa kuanzia mtoni. Kila wakati ni mtoni. Mtoni, mtoni, mtoni. Atitonane mtoni. Maji mazuri yanatoka penye kiti na mtoni.
Taka ni mto tuta penye kiti cha Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Lakini mto wenyewe ni nini? Mto ni neno la Mungu. Elieza alimpata Rebeka mtoni. Wanapochota maji wanawake, na wanawake ni makanisa, huwa yanachotaga hapa, na hapa ndipo Mungu anakutana nao hapa mtoni. Na kupitia hapa Yesu amekuja leo mtoni. Bwana amekuja hapa ni mtoni, akachukua hii Biblia, ndipo akaanza nasi hapo ni mtoni. Jina la Bwana barikiwe sana. Nampenda Bwana nawabariki. Nataka muone kitu fulani hapa, Mungu atusaidie. Amen. Kwenye ujumbe wa uungu wa Yesu Kristo, aya 80 katikati kidogo, sianzii pale juu, aya 80 kwa chini kidogo. Wakati umewadia kwetu kujua wewe ni nani. Ibilisi anajaribu kukuficha, kukuambia ya kwamba wewe ni maskini, kitu kidogo kilichodhalilishwa. Sivyo ulivyo. Ninyi ni wana na binti za Mungu. Uungu hauko mbinguni, uungu uko ndani yenu. Haleluya! Najua mnafikiri mimi nina kichaa. Hebu turudi. Wewe ni mwana na binti wa Mungu. Kama wewe ni mwana na binti wa Mungu na baba yako ni Mungu, wewe ni nani? Maana simba huzaa simba, nyani huzaa nyani, mbwa huzaa mbwa, nyoka huzaa nyoka, na Mungu huzaa Mungu. Kila kitu kizae kwa jinsi yake. Ukipanda maharage yatatokea maharage, ukipanda mahindi yatatokea mahindi. Sawa, kila kitu kinazaa kwa jinsi. Sasa Mungu akiwa na watoto wa kiume na wa kike wanaitwa nani? Wanaitwa Mungu. Sisi ni Mungu wadogo, tuna Mungu Baba wa mbinguni. Sisi tuna sura na mfano wa Mungu, na mtoto huchukua sura na mfano wa baba yake. Sisi ndio kiumbe pekee tunaofanana na baba. Ng'ombe hafanani na Mungu, wala hakuna mnyama anafanana na Mungu. Kiumbe pekee kinafanana na Mungu ni mwanadamu. Na Mungu asema tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sisi ni sura na mfano wa Mungu. Sasa nikwambie, kukuthibitisha sisi ni Mungu, pamoja na kuanguka, angalia vitu tunavyofanya kuthibitisha sisi ni Mungu. Ona binadamu anavyofanya mambo, yeye anajiboresha kila wakati. Ulishawahi kuona ng'ombe anajiboresha? Ng'ombe ni ng'ombe tangu kuumbwa mpaka leo ni ng'ombe, na akili yake ni ng'ombe mpaka leo ni ng'ombe. Lakini mwanadamu anajiboresha, jirudishe vile alivyokuwa, ila tu hajajua njia. Anajisokota kwenye njia zake, lakini anajiboresha, na siku hadi siku anaendelea kuwa wa maana zaidi, na anaendelea kuwa mtaalamu zaidi, mpaka leo amefikia maendeleo ya kuweza kuwasiliana kwa njia ya simu, mtu yuko Marekani. Hiyo ni kuonyesha na asili ya umungu. Ni nini anatengeneza hapo mpaka kinapita hewani sauti, afu mtu yuko Marekani mnawasiliana dakika hiyo hiyo. Nini huyo mwanadamu wazia? Siku moja mwanadamu fulani akawaza ile radi inayopigaga pia, umeme wa radi pia kinalia nguru, akasema hivi, siwezi kukamata ule mwanga ni uingize kwenye matumizi. Hiyo yabidi awe ni mwana wa Mungu awezaye kuonyesha ni asili ya Mungu, na akatengeneza maarifa mpaka akafanikiwa. Ndio huu umeme tunaopata. Huu umeme ni umeme wa Mungu uliochukuliwa kwa asili ya Mungu, kwenye asili ya maumbile ya Mungu, ukaingizwa kwa waya, kuonyesha mwanadamu ana maarifa. Leo akauingiza kwenye matumizi, hajapita muda Akawaza hivi sauti tunazoongea kwani zinapoteaga? Akaja akagundua zipo, akatengeneza redio. Akatengeneza redio ikaonasa mawimbi ulimwengu mwingine, ikatuletea duniani. Wala redio haitengenezi sauti, ila redio inatudhihirishia sauti. Sauti hizi zipo mahali fulani, kwa akatengeneza tukapata redio. Hiyo ni kuonyesha mwanadamu ana maarifa na ni asili ya Mungu. Pamoja na kupotea, lakini hajapoteza uungu wake. Hajapita muda akagundua sio tu sauti, hadi picha. Akatengeneza screen, akatengeneza ungo, akatengeneza TV, tayari kufanya hivyo na tu unapata hawa hapo. Bwana anatujalie sana. Mwanadamu anajiboresha siku zote kuonyesha yeye ana asili ya umungu. Vitu anavyofanya vinaonyesha sio wa kawaida. Sisi ni zaidi ya kiumbe chochote. Bwana nawabariki sana. Sasa nikwambie, wewe hapo ulipo, hajalishi hata watu hawakujui, hata huonekani kuwa wa maana kwa watu wengine, mbingu zinakuthamini. Wewe ni kitu cha thamani sana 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 mbele za Mungu wako. Ukiwa umezaliwa na wazazi fulani, ukaenda miongoni mwa wanadamu wasiokujua, hawatakuthamini. Lakini mzazi wako, hata uwe mdogo vipi, mzazi wako atakuthamini kwa sababu wewe unahusiana na yeye. Amen. Hivi ndivyo tulivyo duniani. Haijalishi watu wanaweza situjali, lakini mbingu zinatuthamini. Mungu anatuthamini kwa sababu sisi ni wa Mungu. Sikiliza hapa nabii anavyotueleza kitu fulani hapa. Najua mkombozi wangu yu hai. Aya 27. Mungu hakukuumba mimi na wewe ili tu kuona kama angeweza kufanya jambo hilo. Alituumba kwa kusudi fulani. Kwa hiyo kuna kusudi la sisi sote kuwa hapa. Huko hapa ili tu kuwa mwanadamu mwingine. Hatujaumbwa kuongeza idadi ya wanadamu duniani. Hiyo sio kusudi la Mungu kwamba ngoja niongeze niwe naumba naona wanaumbikaje. Alikuumba kwa kusudi. Wewe ulipo hapo, wewe peke yako uko hivyo peke yako, hakuna mwingine aliye kama wewe. Mimi hapa Helatano niko peke yangu dunia nzima, na ameniunda hivi, na hakuna njia uweze kufanana na mimi. Hata ufanyeje, hata mimi siwezi kujiboresha zaidi ya vile Mungu amenifanya. Hata siwezi kujigeuza, kujirekebisha. Yeye amenifanya vile anavyotaka anifanye, na akaniwekea vitu anavyotaka yeye aniwekee. Mwingine ukisema na uwe kama Helatano utashindwa, na mimi nikisema niwe kama wewe nitashindwa, kwa sababu Mungu ametuumba tofauti tofauti. Ndivyo tulivyo. Na muundo alioniumba na namna nitahubiri neno na namna nitalisoma na namna nitalielewa ni tofauti na wewe. Na wewe vile utakavyosoma neno, utakavyolielewa, utakavyofanya na ni tofauti na mimi. Kwa hiyo Mungu ametuumba wa aina aina hivi ili tufaidiane. Maumbile yote sio miti. Mingine ni miti, mingine ni mawe, mingine ni maua, mingine ni nini. Maumbile yote yako namna namna. Na hata maua, aina za maua tu hazifanani. Maua mengine ni njano, mengine ni hudhurungi, mengine ni meupe, mengine ni kila ua lina rangi yake, na anayefanya hivyo ni Mungu. Kwa hiyo jithamini hapo ulipo, wewe ni mtu pekee, na Mungu alikutaka uwe hivyo, kwa sababu hata kuzaliwa kwako duniani ni uchaguzi wa Mungu. Kama mtanielewa, kwenye ulimwengu wa uzazi wa baba, baba yeyote yule, mnakuwa na watoto wengi mamilioni, wako kwa jinsi ya chembechembe ya mbegu. Ni mpaka darubini ufanye hivi ndio unaweza kuona hizo chembechembe za mbegu ziko mamilioni. Je, zote zinakuwaga watoto? Lakini zile zilizokusudiwa, kama muda umefika, katikati ya mamilioni zote, mbegu moja pengine iko nyuma kabisa, kwa akili isiyojulikana, kumbe ni Mungu anatenda. Huwa inatoka huko hiyo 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 hiyo, inapita zote hiyo hiyo hiyo, inaenda kugonga yai na Mungu amekusudia iwe mwanadamu duniani. Na hata si kwamba inafanana zingine zote na zote zimetoka kwa baba mmoja, lakini kuna kitu fulani Na maana ni akili fulani, na hiyo akili fulani ni Mungu inayoongoza mambo kwenye ulimwengu wa uzazi. Inakuwa ni kule kwa mama inachagua yai, huku kwa baba inachagua mbegu. Ni uchaguzi wa Mungu. Zingine zote zitakufa, yenyewe moja tu ndio itagongana na yai, ndio inakufanya uitwe Helatano, uitwe Robert, na anakuleta kwa muda aliyokusudia. Yeye ndiye anachagua ni baba gani kuleta duniani, anachagua ni mama gani kuleta duniani. Yeye alishapanga hivyo milele, na anataka utokee uko gani na mazingira gani. Yeye alishapanga hiyo, iko nje ya utaratibu wetu. Hakuna mwanadamu anajipangia ajeje duniani. Mungu anakuwazia yeye na anakupangia mipango yote. Huhusiani na chochote, wewe unaletwa na nguvu fulani. Na hata kuamini ujumbe tumeletwa na nguvu fulani. Kwa hiyo ni jambo ambalo anatenda yeye mwenyewe, na amekufanya hivi kwamba akufanye vile anavyotaka. Akiamua uzaliwe na kiungo kimoja kina kasoro ni yeye. Akiamua uzaliwe sijui ukoje ni yeye. Uwe na akili timamu au usio na akili timamu ni yeye, ni yeye, ni yeye. Kuna mtu mmoja akazaliwa hana macho, na alipokuwa anaendelea kukua wakapita Yesu na wanafunzi wakamkuta, sasa Bwana Yesu, hivi huyu alitenda dhambi ndio akawa hivyo au ni wazazi wake? Akasema hapana, alizaliwa hivyo kwa kusudi la Mungu ili kazi ya Mungu idhihirike. Kwa hiyo tuko hapa kudhihirisha kazi za Mungu. Uko vile ulivyo ili Mungu ajitukuze. Kwa hiyo jisifie tu vile ulivyo. Alipokuumba uwe Mwafrika, usijaribu kuwa mzungu. Nashangaa leo dunia imechanganyikiwa na Waafrika wanaanza kuigiza mambo fulani ya kishenzi. Wewe ni mweusi dada, uwe mweusi, na weusi wako, urembo ulionao weusi unatosha, na Mungu alitaka uwe hivyo. Usijaribu kutengeneza kitu fulani ambacho sicho ulicho. Mbingu zikutaka uwe mweusi, kuwa mweusi. Kwa nini ujiwekee vibaka maneni mabandeji bandage? Kwa nini ujiwekee viraka viraka? Kwa nini sehemu nyingine iwe nyeupe, nyingine iwe nyeusi? Si uwe kile Mungu amekufanya. Na mbingu zilikufanya hivyo, zikutendee jambo fulani na zinakufurahia hivyo ulivyo. Kwanza hata ngozi yetu hii ni original ukilinganisha na ya mzungu. Mzungu yabidi atafute mafuta fulani kunini kupozesha ozoni, nguvu za jua, joto, maana sipopaka ile analaluliwa na jua na anapata ugonjwa wa kansa. Lakini sisi ya kwetu haihitaji mafuta yoyote kuzuia nguvu za mionzi. Sisi ni original. Wewe umepewa kitu original unakidharau. Sisi mafua yakija yanadunda, mzungu mafua yanampeleka. Tunakunywa maji chitipwe huko, wanasema chitipwe yenyewe, tunakunywa maji machafu kabisa, peleka kwenye mito hiyo yana viluwiwi vitu gani, tunakunywa inaingia tumboni inadunda. Mzungu akinywa anakufa. Branham akaja miaka hiyo ya 50, akaja huko Afrika, akakuta Mwafrika anakula nini? Matunda fulani. Wanaita matunda gani yale? Misamvu. Sasa kwa Kiswahili sijui tungeita nini? Kuna lugha fulani. Kwa hiyo hiyo nitumie tu lugha ya Kinyika hiyo. Hiyo misamvu hiyo ukipasua hivi unakuta na wadudu wanacheza cheza. Branham akaona Mwafrika anakwangua kidogo tu hivi, anabugia chote. Akasema mzungu akifanya hivi anakufa. Akasema watu si wa kawaida. Sisi ni original. Sasa umepewa ngozi original kabisa, ngozi nzuri, unaanza kuidharau. Unatamani ya mzungu ya zeruzeru ya nini? Ngozi ya mzungu ni dhaifu kwa mionzi ya jua. Wewe umepewa inayostahimili mazingira. Jivunie hiyo, namwambia Mungu asante kunifanya Mwafrika. Nabii mwenyewe ni mzungu, lakini yeye alijiweka kama sio mzungu kulingana na ujumbe. Akasema Mungu amewapa Afrika kitu halisi ila hawajui. Sasa mzungu ana vitu fulani havijakaa sawa, Lakini Mwafrika ana uhalisia wa mambo. Mzungu haaminaki kirahisi, yeye mpaka afanye utafiti. Ukiweka mikono juu ya mgonjwa akapona, anataka aje apime hapa na hapa aone kuna nini. Mwafrika yeye anaamini tu, hana vya kudadisi, hana vya kuchunguza. Sisi ndani yetu na moyo wa unyenyekevu wa kumthamini Mungu. Mzungu anachukulia yale maarifa yake kama ndio Mungu, hata anaweza kumchallenge Mungu kwa maarifa yake. Lakini sisi hatuna maarifa makubwa ya kidunia, lakini tuna uwezo wa kumwamini Mungu katika uhalisia. Kwa hiyo Mungu ametumba aina hiyo. Kwa hata wanadamu wameumbwa aina aina. Kuna mzungu, haleluya, mzungu mweupe, mzungu njano, mzungu mwekundu, kuna muhindi mweusi, kuna muhindi mweupe, kuna Msomali, kuna Mwafrika, kuna Mwarabu, kuna Mwisraeli. Kwa hiyo tumeumbwa aina aina. Mungu anapenda mitindo mitindo. Mungu ni wa mitindo mitindo. Mungu ni fundi, anapenda kuweka usanii wake kwenye vitu mbalimbali. Amina. Hata hivyo dunia hii ingekuwa na kitu cha aina moja, kwani ingependeza? Hata nyumba yako haina vyombo vya aina moja. Kuna vikombe, kuna vijiko, kuna sahani, kuna bakuli, kuna hiki, kuna hiki, kuweka utaratibu fulani. Na Mungu ndivyo kwenye nyumba yake ameumba vitu aina aina. Hata maumbile ya chini akayaumba milima, mabonde, tambarare, haleluya, na kadhalika. Yote hiyo ni Mungu anaweka ili mambo yake yakae vile anavyotaka yawe kwa kusudi fulani. Kwa hiyo tupo hapa kutimiza kusudi. Kwa hapo ulipo ndugu yangu, dada yangu, mtu yeyote mpopo ulipo, wewe ni wa thamani. Jithamini kwamba wewe ni wa maana mbele za Mungu kuliko vile watu wanakuwazia, kuliko hata vile unavyojiwazia wewe mwenyewe. Wewe ni chombo cha thamani, na Mungu wako alishuka kutoka mbinguni akavaa ubinadamu ili akukomboe wewe. Na jihesabu wewe ndiye mtu husika kuliko pengine wengine wote. Inapofikia wokovu, jiwazie wewe peke yako, mahusiano yako wewe na Mungu. Na ukimalizana na Mungu ndipo anza kufikiria na mwingine. Kwamba ukishampata Mungu ndipo saidia na mwingine naye ampate Mungu. Haleluya. Lakini unakuta kuna mtu anafuatilia mambo ya wengine hata ya kwake hajamaliza. Wewe mambo yako hujamalizana na Mungu, unafuatilia wengine ya nini? Maliza ya kwako kwanza. Uwe na hakika na Mungu na hakika kwenda mbinguni. Ndipo ukipata uzima milele, uzima milele utaishi kwa ajili ya wengine. Ndipo utaweza kujitolea kwa ajili ya wengine. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda. Kwa hiyo siko hapa duniani kuongeza idadi ya wanadamu. Niko hapa kwa makusudi. Na Mungu alinileta kwa makusudi, na Mungu alikuleta kwa makusudi, na uko hapa kutimiza kusudi fulani. Wakati mwingine amekuleta hapa duniani utimize kusudi fulani kwa siku hii. Maisha yako yote na miaka yako yote ulikuwa unasubiri hilo kusudi. Na Mungu akisha kufikisha kutimiza kusudi lako ukamaliza, huo muda wa kuishi duniani haupo, maana umemaliza kusudi la wewe kuja duniani. Ndio maana tunaondoka duniani kwa umri mbalimbali. Mwingine kusudi lake akiwa na miaka 2 amelimaliza. Ndio maana hata watoto wanakufa, wala sio kwamba ni bahati mbaya. Wapendwa, mpo hapa, sisi tuna injili ambayo kufa sio bahati mbaya, kufa ni kusudi la Mungu. Kifo chochote kile nakwambia ni kusudi la Mungu. Ukikataa basi utaniambia shetani ana nguvu kuliko Mungu, kwamba shetani anaharibu mipango ya Mungu. Na ni Mungu gani ambaye anamharibia mipango? Hebu mfunguke, tuache ile injili ya madhehebu ya shuleni. Sisi hatuna injili ya shuleni, tuna injili ya Mungu kutuzaa mara ya pili. Tuna injili ambayo tumekutana na Mungu ana kwa ana, na ndiye akatuambia hakuna afae kwa nafsi yake wala aishie kwa nafsi yake. Kwa kama tukifa twafa kwa Bwana, kama tukiishi twaishi kwa Bwana. Mara nyingi wanasema yani bahati mbaya wakamchelewesha hospitali. Hakunaga bahati mbaya, hiyo ni lugha ya Kibinadamu, lakini nakwambia lugha ya kibiblia. Unapotaka uondoke duniani kuna visababishi Mungu anaviruhusu. Huwa anaruhusu visababishi kama vile kimekosewa kitu fulani, kumbe ndio njia ya wewe kuondoka. Biblia ikasema Yesu akamkamata sinagogini, wakampeleka ili wamtupie kwenye shimo. Kwa kuwa muda wake haujafika, akachapa mwendo mbele zao. Lakini muda ulipofika, alipokamatwa akakamatika. Walipompiga mijeledi akapigika. Walipomfanyia dhihaka vyote kila kitu akaona amechoka. Hata Yuda akachanganyikiwa. Unajua, alijua hawamwezi huyu jamaa. Yuda kuchukua pesa zile, alikuwa na tapeli Wayahudi. Yeye alikuwa hana wazo kwamba eti Yesu anaweza akafa. Alikuwa alishamjua huyu mtu si wa kawaida, atawachenga tu na pesa nimeshawatapeli. Sasa akashangaa Yesu anapigika, ni kweli. Yesu anafanyiwa mambo yote yale ya kufa, ni kweli. Hata kaona amelegea. Sasa mama yangu, nimesaliti damu isiyo na hatia. Pesa zikawa hazina maana, maana ile kusudi yake alikuwa amewazia halikutimia. Akaamua achukue pesa wapelekee jamaa wamwache Yesu. Wakasema, wewe hela za damu nani anachukua? Wewe hela za kuua mtu nani atachukua? Shauri yako uone kwa, akazitupa chini. Waliziokota, wanasema hata zile wanazowapaga majambazi waue mtu hawapagi mkononi hivi, wanaziwekaga chini achukue mwenyewe ili ile laana isimfuate. Wao wanapompa pesa wanaziweka chini, yeye aokote mwenyewe. Sasa alipokuwa anarudisha akataka wape, sasa we kimfuate ndani, akatupa chini, akaenda kujinyonga. Majamaa ndio akabaki akaokota. Na sasa hizi pesa zenyewe tutafanya nini? Tununue kiwanja cha kuzikia wafu waliokufa ambao hawajulikani. Na kizazi cha Yuda duniani hakipo. Mungu alikifuta chote. Alimuua yeye na mke wake na watoto wake wote. Laana, laana isiyo kawaida, kusaliti damu ya mwana wa Mungu. Bwana tujalie sana. Tumezaliwa kwa kusudi. Hata Yuda alizaliwa kwa kusudi, atimize kile cha kutimiza, kisha aende mahali pake kuzimu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wewe uko hapa kutimiza kusudi. Kwa hiyo usijione wa ovyo. Wewe ni wa maana sana. Hapo ulipo wewe ni gia kwa mtu fulani kumsogeza mahali fulani. Ulishaona vidude vilivyo kwenye saa ile ya mshale? Kabla ifungua kuna tugia fulani ni tudogo, twingine tukubwa, kengine ni kamshale kana haraka, kengine kidogo, kengine kidogo sana hata huwezi kaona. Na kila kitu kina kazi yake. Kengine hapa nikakukaza na kuweka vizuri kurekebisha saa, nako kana sababu zake. Na hako kanako kadude kale katairi, lakini kuna kachuma kabolti kaiko ingia pale, nako kana kazi yake. Kila kitu kina kusudi kwenye ile saa. Sasa vile vitu havifanani, vingefanana visingeweza kuleta utaratibu wa kutunza muda. Kwa kila kitu kina aina yake, lakini kinaoana na kingine, na kina sababu ya kuwepo pale ili kisaidie mwingine kwa namna fulani, na inabidi kiwe tofauti ili kutoa msaada kwa yule mtu mwingine ambaye kwa kile kitu kingine ambacho kiko tofauti na yeye, ili vilete utaratibu fulani uliokusudiwa. Na kimoja tu kikikosekana kimeua utaratibu wa vingine vyote. Kwa hiyo kimoja kinategemea kingine. Ndivyo tunavyotegemeana. Hutoshi peke yako, Helatano hatoshi peke yake, wala mgani hatoshi peke yake, wala mzee Sanana hatoshi peke yake, wala wewe wala mwingine. Tunategemeana mmoja kwa mwingine, na kila mtu ana namna yake. Hata huduma Mungu anazotupa tuko tofauti. Haleluya, hazifanani na zote ni za maana. Hii ikija hivi, nyingine kuja hivi. Huwezi kusema zote zifanane, utakuwa umekosea. Nyingine ni pole sana, nyingine ni kali sana, nyingine ni yenye upako sana, nyingine ni kawaida sana, na zote ni huduma za Mungu. Zingine za kilindi sana, zingine za kawaida sana, zote ni huduma za Mungu. Mitume walikuwa 12, wote hawakuwa kama Paulo, inamaanisha hawakuwa kama Petro, Hawakuwa kama Yakobo, Andrea, Alfayo, Bartimayo na wengine wote ambao hata unawasoma tu kwamba walikuwa mitume, lakini walichofanya sana utamuona tu Petro, Yakobo, Yohana, Matayo, lakini wengine hata sasa hivi walikuwa, lakini walikuwa mitume. Na Bwana anasema Andrea alifunga na kuomba, Petro akafanya miujiza. Wenyewe walitambuana kila mtu mahali pake. Na hivyo bibi harusi atafika mahali kila mtu atatambua mahali pake. Ilikuwa hata tatizo fulani likitokea la kutatua kihuduma, wanafahamiana. Waza kwa tatizo hili mwiteni fulani, ili mwiteni Petro. Dada Dorcas amekufa. Petro ana kiwango cha imani kuzidi wahudumu wengine, na Mungu alimpa, ina sababu. Haimaanishi yeye ndio wa maana kuliko wengine, ila tu Mungu ametoa vipawa namna hiyo. Sasa mwiteni Petro, hii ndio namba yake, hapa ndipo anaweza kacheza hapa. Hata mpira wote sio namba 5, hata mpira wote sio namba 9, wote sio namba 11. Kila mtu anawekwa mahali kulingana na anavyoweza kucheza. Wanawapigisha mazoezi, wanaona huyu akikaa pale atatusaidia, na huyu akae kwenye kona pale, huyu ni beki, huyu ni golikipa. Kila mtu wanamjua kulingana na alivyo. Ndivyo na huduma zilivyo. Haleluya! Ndivyo na wateule wote walivyo. Kila mtu Mungu amempa namna fulani. Hatuwezi kufanana, kila mtu yuko kwa kusudi fulani. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa hiyo usijidharau kwa sababu hujalingana na fulani. Ndio maana sisi tuko Afrika tumerizika, sio wazungu. Na tukiwa tumezaliwa kwa jinsia tofauti, nikiwa mwanaume sitamani kuwa mwanamke, nilisharizika kuwa mwanaume. Na wewe mwanamke rizika kuwa mwanamke, na ni fahari kuwa mwanamke, na ni fahari kuwa mwanaume. Kila mtu arizike na hali aliyonayo. Kwa aliyemfanya hivyo ni Mungu. Ni rahisi namna hiyo. Mwingine kanisani ameumbwa anapiga makofi, ndicho Mungu amemwitia. Makofi yake yakipigwa mbele za Mungu ni jambo la maana sana. Mwingine ni haleluya, mwingine ni kushangilia mpaka kupita kiasi. Kwa hiyo usimwigize mwingine, wewe ibada na kwa maisha uwe kile ulicho. Mwingine amekaa tu hivi, yuko za hapa, usije ukasema mbona wewe huruki. Yeye ndio mtindo wake wa kula, inaingia hivyo hivyo. Yeye ndio mtindo wake, yeye ndio mtindo wake. Hata akijazwa ni hapo hapo, inaingia, unasikia ni hivi basi. Mwingine mpaka mtoe viti, amepiga viti vyote, amesambaratisha, ni namna yake. Ndio maana hapo tunasema usijibane, uwe kile ulicho. Yaani hesabu wengine wote ni nyasi na ni porini na ni miti, uko pekee. Kwa hiyo unapojisikia hivyo ndipo unaweza kufanya kile ulicho. Usimwogope mama au baba au shemeji au nani au mume wako. Wewe kuwa mbele za Mungu, kuwa kile ulicho. Daudi ilikuwa ikifikia ibadani, anaweka ufalme pembeni na heshima zake pembeni, anaviringika, anaviringika, anaruka, anaruka, anaviringika mpaka mke wake Malkia yuko kwenye jukwaa, mke wake anashika kipepeo cha kupepea joto apate nani, afa anajikinga hivi aibu. Mume wake anamwaibisha. Anaporudi nyumbani, sasa Daudi, mume wangu, umenitia aibu mbele za watu. Unajua wewe ni mfalme, wewe unafanya kwa ustaarabu. Sasa eti mama, nimekosea sasa sana, yani mpaka nikafiche uso wangu. Sasa kesho nitafanya zaidi ya. Akasema sijafanya vizuri, kesho nitafanya zaidi vizuri. Na akaenda kesho tena ibadani, anarusha na miguu, anapiga hivi. Usikie Biblia inasema Mungu Barikiwe sana. Chochote unatenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Mungu anakifahamu. Hata unatoa senti yako ndogo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Mungu anafahamu. Nabii anatuambia hata muda unaotoa kwenda ibadani, ukakaa kwenye kiti kusikiliza neno, Mungu anafahamu na atakulipa kila kitu ulichojitolea. Na Mungu akikulipa utaona na aibu. Hakuna mtu amemtolea Mungu jambo Mungu akamwacha. Si lazima iwe fedha, maisha yako, muda wako, amina yako, kuimba kwako, shangilia yako, Mungu anaithamini. Waweza kumtolea mayai yako kutoa nataga, ukamtolea Mungu mayai, ukamtolea Mungu maharage, ukamtolea Mungu si VBP vingapi vya mahindi, yeye anathamini. Na akiamua kukulipa utaona aibu. Kuna mtu alishawahi kumwazima Yesu mtumbwi ambao haujavua kitu, anaitwa Petro. Akamwazima. Wakati wa Petro amevua tangu usiku hajapata kitu. Kuna kucha, anatoa mtumbwi wake, anaosha nyavu zake, jua linatokeza, ndio jua linachomoza, ndio anaosha nyavu, amekasirika hajapata kitu. Anaona msafara fulani unashuka ufuoni mwa bahari. Kuna nini? Kuna kundi la watu na jamaa mmoja yuko mbele, anaonekana anajiamini sana na ni mtu wa maana sana. Yesu alikuwa anajitambua. Yesu alikuwa hana wasiwasi na chochote. Hata wawe ziwani na mtumbwi unapepesuka alikuwa haogopi, kwa sababu alikuwa anajitambua yeye ni nani. Na unapaswa hata leo wewe ujitambue wewe ni nani. Haleluya. Anaona huyo mtu anakuja anasema, Simoni Petro, Simoni, waweza kuniazima chombo chako? Sasa anamshangaa, hawaja kuona. Sasa hiki hapa. Asema hapana, naomba usogeze ndani, ndani kabisa, utie nanga ili watu wasinisonge, ili niwaone vizuri. Maana mhubiri akiwa mbele huwa kila mtu anataka muone. Inaonekana kuna mawasiliano fulani ya kibinafsi, mhubiri au sauti inapotokea, hata ni redio ukiweka hapo inaongea, mtu akikukinga hapo hujisikii vizuri, unataka huu unaiona. Basi Yesu akasogea kwa mbali, akaona mkutano wake. Petro hapa amebaka na shangaa, nini kinaendelea hapa? Akasikia mtu anahubiri kuliko kuhani anavyohubiri, anahubiri kuliko mafarisayo viongozi wake wanavyohubiri. Huyu mtu ana neno la maana, huwezi kulala usingizi, lina mvuto na ni neno linaleta usikivu zaidi. Akasema hajanena kuhani kama huyu. Moyoni alikuwa anapita hivyo kwa Petro. Anasema huyu jamaa huyu si wa kawaida. Akaona vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanazibuliwa, masikio wanasikia na kadhalika, ishara maajabu. Bwana Yesu akamaliza kazi yake. Asa basi, bwana mvuvi, unaweza kuchukua mtumbwi wako, lakini siwezi kukurudishia bure, maana hauna kitu. Nataka nikushukuru. Naomba chukua na mtumbwi wa pili, nendeni kilindini mkashushe nyavu. Asa bwana mkubwa, sikiliza. Anamwita bwana mkubwa, ameona anachofanya. Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kuchosha, nimevua usiku kucha sijapata kitu. Nishaingiza nyavu sehemu zote zote, na mimi ni mzoefu wa kuvua. Nimezaliwa kwenye familia ya wavuvi. Babu alikuwa mvuvi na baba mvuvi, na tangu utotoni mimi ni mvuvi. Najua upepo wa kaskazini, najua mashariki wa wapi, wakati gani zinapatikana sehemu gani, nafahamu. Nimechovya kote usiku kucha, sijapata kitu, ila kwa neno lako nashusha nyavu. Mimi ni mzoefu wa dini, kujiunga na madhehebu. Nimechovya Moravian, nimechovya Pentecost, nimechovya Sabato, nimechovya Katoliki, sijapata kitu. Lakini kwa neno lako, kwa neno lako, kwa ujumbe huu nashusha nyavu tena. Haleluya. Amen. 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 Nimejiunga na mengi sana, nikachovya nyavu yangu ya nafsi, sikupata kitu. Chovya Katoliki sikupata kitu. Chovya Pentekoste sikupata kitu. Chovya Moravian, sijui Assemblies, sijui Sabato, sikupata kitu. Nimefanya kazi ya kuchosha.
Imeshathibitishwa kwamba hii ni kweli, hii ni yenyewe, inavyosema ndivyo natakaga. Nilishachoshwa na madhehebu. Petro akasema, Andrea, Andrea, Yakobo, chukueni nyavu twendeni. Yesu akasema nawasindikiza nikawapatie. Alienda nao, wakaenda kushusha nyavu, na Yesu akawasaidia kushusha nyavu. Kama utaamini ujumbe leo, Yesu ataenda nao, atakusaidia kushusha nyavu, atakusaidia kuamini, atakusaidia kuomba, atakusaidia kuhudhuria ibada, atakusaidia kusikia kanda na kusoma ujumbe, atakusaidia. Walipoanza kuvuta hivi, nyavu zinakatika kwa wingi wa samaki. Ukishaingiza hii nafsi yako kwenye ujumbe, nakwambia utasheheni mzigo wa mbinguni. Hey. Utajaa upendo, utajaa raha, haleluya, utajaa amani, utakuwa raia mwema wa Tanzania. Serikali itapata faida kupata raia mwema. Utakuwa mwaminifu hata kwa kazi wakikuajiri. Majirani watapata amani, maana wana jirani mzuri. Mke wako atapata raha, maana ana mume mzuri. Mume wako atapata raha, maana ana mke mzuri. Kwa nini umeshusha nyavu? Imesheheni. Haleluya! Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Mungu ni mkarimu sana. Ukimtendea jema dogo hivi, huwa anawaza kama mwanadamu kwenye dunia yake iliyojaa mavumbi na shida, amenifanyia hivi. Je, mimi Mungu niliye na nafasi pana na uwezo mkubwa, kwani simfanyie? Na yeye akikufanyia, yeye unakoona ni kadogo, kwako ni kitu kikubwa sana, maana yeye ni Mungu. Akikufanyia kajambo, hata akisema ngoja nikupe kapesa kidogo, ni utajiri. Yeye Mungu ni wa ajabu sana. Mnampenda, wewe ni wa thamani, wewe ni mtu wa maana. Hata kama ni mlevi, Mungu anakupenda na anakutaka, na Mungu anatakaga watu wabaya. Wakamlaumu Yesu, kwa nini rafiki zako ni makahaba, waongo, wazinzi, walevi, watoza ushuru, ndio unashinda nao? Wa nini wewe? Hao watu ni wa nini? Akasema mwenye afya hahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Wagonjwa ndio wanahitaji tabibu. Akasema sikuja kwa watu wema, nilikuja kwa wabaya. Na ujumbe huu haujaja kwa watu wema, umekuja kwa watu wabaya walioshindikana, wenyewe unawataka hao. Mungu awabariki.